Tunakumbuka kipindi cha hivi juzi kati kuna story ambayo ilisambaa kuhusiana na Mange Kimambi kwamba anaumwa, yuko hoi taabani, na ilisemekana kwa mujibu wa Mbeya akiwemo Juma Lokole kwamba Mange Kimambi alikuwa anaumwa kansa ya matiti. Sasa yeye ameweza kuja kuandika ukweli halisi kuhusiana na kile ambacho anakipitia sasa hivi na kama anaumwa au haumwi, na kama unavyoona kwenye screen hapo kuna video ya before hajafanya surgery, I mean before hajaenda hospitali na baada ya kutoka hospitali, kipindi ambacho watu walikuwa wanasema kwamba anaumwa. Hizo video mbili hapo bila shaka utakuwa unaziona kwenye screen yako. Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe huu ambao mimi naenda kushare naye hapa ili uweze kufahamu kwamba nini hasa ambacho kipo kwa dada wa taifa na ukweli halisi. Watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na kile ambacho anakipitia sasa hivi Mange Kimambi. Sasa kabla sija kusomea hiki ambacho aliweza kukiandika, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare nawe hapa. Hakikisha tu umesubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yanakuja huko mbele na yatakuwa yanakufaa sana. Sasa ameandika hivi: naona kuna watu wengi wanasambaza kuwa ninaumwa kansa ya matiti na ndiyo sababu ya surgery. Akasema guys, mimi ni open book. Siku nikiumwa ugonjwa wowote mkubwa I will share with you. Toka siku napata diagnosis, what's the point ya kuficha ugonjwa kama kansa? Surgery ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa breast implants nilizowekaga Dubai nikiwa na miaka 28. Nimeamua kuyatoa kutokana na umri wa sasa kwenye mabano miaka 46. I don't need them at this age. Akasema nilitaka kurudi kwenye my natural size. Video hapo chini, I mean video hapo juu inaonyesha utofauti ya before na after. Anasema naomba niwatoe tu wasiwasi na mjue kwamba kwa kudra za Allah I'm the perfect health na naamini ataniweka hai mpaka siku ambayo ataamua kunichukua mwenyewe. Anasema achaneni na wale ambao wananiombea kifo. Ameandika hivyo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Snap, I mean, X kule, na hii story imekuwa shared na watu wengi sana. Sasa issue ni kwamba kwa wale ambao walikuwa wanadhani labda Mange Kimambi anaweza kaa anaumwa nini na vitu kama hivyo, ukweli ndio huo hapo, kashatokea wazi kwamba aliamua mwenyewe kufanya hiyo surgery kwa ajili ya kuondoa hizo matiti ya bandia ambayo alikuwa ameweka na anataka kurudi kwenye natural size. Kwa upande wako comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, na in case ulikuwa pengine una wasiwasi kwamba anaweza kama amemkuta mabaya, basi ukweli ndio huo hapo hivi. So kile ambacho umekuwa ukiona kikitrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba sijui ameenda kufanya surgery na kansa, mara nyingine amekuwa akizusha kwamba amefariki, sio kweli. Yote kwa yote mimi nimeamua kushare naye hapo ili uweze kufahamu kweli juu ya kile ambacho kinaendelea. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa sababu mengi zaidi yanakuja, lakini pia like video, usisahau kushare video kwa mshikaji zako ili mwisho wa siku na wao waweze kufahamu kweli kuhusiana na hili in case walikuwa na wasiwasi nalo.